New week na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea katika taifa letu tukufu la Kenya na katika serikali ya Giza, sababu siku hizi inaitwa serikali ya Giza kwa sababu wakati wowote unaweza ukapata kwamba stima imepotea, na stima imepotea Kenya yote, mpaka airport unapata kwamba hakuna stima. Na nadhani kwamba hiyo ni jambo ambalo linatuaibisha na kurudisha nyuma sana kama Wakenya, kwa sababu wale watu ambao walikuwa airport jana nadhani kwamba waliona vile mambo yalikuwa. Kama kuna watu ambao walikuwa pale kutoka nje ya Kenya, wageni wale watalii, nadhani kwamba ni picha mbaya sana ambayo watarudi kuelezea kuhusu Kenya, kusema kwamba mahali ambapo mpaka airport stima inapotea nje, na hiyo ndio airport kubwa East Africa, alafu na unapata kwamba stima inapotea. Nadhani kwamba ni jambo ambalo litatuaibisha sana. Okay, sasa kuna video ambayo nataka nikuchezee mtazamaji wangu, ndio ujue kwamba hao watu wa Kenya Kwanza sijui vile kuna vile wanachukulia Wakenya kama watu ambao wako nyuma sana. Wanachukulia Wakenya kama watu ambao wako nyuma sana. Yaani wanachukulia Wakenya kama watu ambao wanaishi kijijini, ambao hawana simu, hawana television, hawana redio, wanaishi tu kijijini. Hivyo ndio wanachukulia Wakenya, hawa watu wa Kenya Kwanza. Kwa sababu nataka usikilize hii video fupi ya Kimani Ichung'wah ndio uelewe ni kwa nini nasema kwamba hawa watu wanafikiria Wakenya, wanachukulia Wakenya kama watu ambao wanaishi kijijini. Kwanza umsikilize Kimani Ichung'wah kidogo tu, alafu tuendelee kuzungumza.
Na nimesikia wakisema ati mafuta, sababu wanajua bei ya mafuta sasa, sababu ya mipango ya serikali, bei ya mafuta pia itaanza kushuka na ulitangaza. Sasa nimesikia jana wakisema ati lazima mafuta ishuke na 45 shillings. Sasa nikajiuliza, huyu mzee kweli, hata kama ni yeye wa kufanya hesabu, 45 shillings alihesabu na economics gani? Sababu bei ya mafuta ni mpango and the forces of demand and supply ya uchumi. Kwa hivyo, Your Excellency, I know you have put measures to address all the issues to do with the cost of living, and that is why, as our MCA said, in the
So mtazamaji, huyo ni Kimani Ichung'wah anaambia Wakenya kwamba eti bei ya mafuta inashuka kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza imefanya kazi kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imeshuka. So ndio maana nikaanza hii video na kuambia kwamba hawa watu ni kama wanafikiria sisi ni watu ambao pengine tunaishi kijijini, hatuelewi chochote ambacho kinatokea duniani, kwa sababu kila Mkenya na kila mtu anajua sasa kwamba bei ya mafuta imeenda chini duniani, kila mahali bei ya mafuta imeenda chini. So ukianza kutuambia kwamba eti ni kazi ambayo Kenya Kwanza wamefanya ndio imefanya mafuta ikaenda chini, utakuwa unatuona kama watu ambao hawafikirii vizuri ama kama watu ambao wako nyuma sana na hawajakuwa wakipata habari. Tuna habari za kuhakikisha na kutosha kuhakikisha kwamba kujua kwamba bei ya mafuta imeenda chini tena zaidi. Nataka nikuoneshe ujumbe Pauline Njoroge alishare kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook siku mbili ambazo zimepita. At one point in June 2022, crude oil was going for $122 US per barrel. In Kenya, petrol was 159 shillings per liter and 179 if you remove the subsidy ambayo ilikuwa imewekwa na Uhuru Kenyatta, okay? As we speak, crude oil is at a 5-month low, going for $69 US per barrel. In this case, under a responsible government, how much should the petrol price in Kenya be? Hiyo ni swali mtazamaji wangu. Ruto will lower the price with a few shillings, then Gachagua and their bloggers tell you how Ruto has just used his brain to improve the economy and to lower the cost of fuel. Huu ni ujumbe Paul Njoroge aliandika siku mbili ambazo zimepita. Lakini cha ajabu ni kwamba Bwana Kimani Ichung'wah jana akazungumza na kusema kwamba eti Ruto ametumia akili kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imeenda chini. Vile tu Paul Njoroge alikuwa ametabiri kwamba hawa watu wa UDA watakuja wakuambia kwamba Ruto ndio ametumia akili yake kupunguza bei ya mafuta, na hatapunguza pesa nyingi, atapunguza pesa kidogo sana, kwa sababu unaweza ukapata picha, kwa sababu vile umesikia Kimani Ichung'wah anasema Ni kwamba hawawezi wakapunguza na shilingi 50 ama 45 vile Raila Odinga alikuwa amesema. So expect tu ama tarajia William Samoei Ruto na serikali yake wateremshe bei ya mafuta na kama shilingi ngapi, kama shilingi 10 ama 5 ama hata 3 ama hata 2. Alafu waseme kwamba Ruto sasa ameanza kutumia akili na wameanza kujipanga kama Kenya Kwanza, wameanza kushusha bei ya mafuta. Wakati unaona kwamba bei ya mafuta sasa hivi ama crude oil inatoka 69 US dollars. Na 2022 ilikuwa inatoka 122 US dollars. You can imagine. Kama sasa hivi ni mtu kama Uhuru angekuwa kwa ofisi, mafuta si ingekuwa inatoka shilingi 130 ama 120 lita moja. Kwa sababu kama ilikuwa inatoka 159 wakati ilikuwa inatoka kama tuseme tu wakati ikiwa na subsidy ilikuwa inatoka na 179, na wakati ilikuwa inauzwa 122 US dollars per barrel. Sasa hivi inatoka 69 US dollars na inatoka 220. So kama ingekuwa inatoka 69 US dollars hiyo wakati wa Uhuru Kenyatta, inamaanisha kwamba ingekuwa hata 100. So sasa hivi bei ya mafuta tungekuwa tuko mbali sana, tungekuwa tunafurahia sana kununua mafuta hata 130, 120, 100 na hata 150 basi. Lakini vile Pauline Njoroge amezungumza hivyo hivyo ndio Kimani Ichung'wah amekuja jana akaambia Wakenya eti bei ya mafuta itashuka, lakini si kwa sababu ya maandamano ya Raila Odinga, ni kwa sababu ya akili na ujuzi ambayo William Ruto amefanya kusafiri safiri kila mahali. Hiyo ndio imesababisha bei ya mafuta kwenda chini. Ndio maana nikaanza hii video na kukuambia mtazamaji wangu, hawa watu ni kama huwa wanaona sisi Wakenya ni watu ambao tuko nyuma sana. Yaani tunaishi vijijini, hatuelewi chochote, hatupati habari eh. Na nikakwambia kwamba huu wakati si kama wakati wa kitambo, wakati watu walikuwa wanatarajia tu kupata habari pengine kupitia kwa runinga ama redio ambayo saa zingine inaweza kuwa Sasa hivi tunaweza pata habari kwa mtandao ya Facebook, X ama Twitter, tunapata mtandao. Yaani kila mahali tunaweza tukapata habari kwa urahisi tena zaidi na mtu awe updated. Kwa hivyo sasa hivi wakati unasimama mahali na kudanganya Wakenya, ujue kwamba Wakenya wa sasa hivi sio kama Wakenya wa 2013 ama 2010. Sasa hivi Wakenya wako mbele sana kwa sababu habari yoyote hata ikitokea Marekani watajua. Habari yoyote ikitokea kila mahali wanajua. Kwa hivyo usije ukasimama mbele ya watu ukawadanganya alafu ukachukulia kama ni watu ambao hawaelewi. So ni vile tu nadhani kwamba huwa wanafanya hivyo wakati wako Mlima Kenya. Si alikuwa Kiambu? Hiyo tu ndio sababu ambayo inafanya watu wawapigie makofi wakati wanaongea mambo kama hayo ambayo ni ya uongo. Na nimependa sana vile uko watu wa Kitui walimfukuza Penina Malonza akijaribu kumsave William Samoei Ruto, kwa sababu niko na uhakika 100% kama Penina Malonza angekuwa mahali kama Kiambu, mahali huyu Kimani Ichung'wah alikuwa anazungumza jana, bila shaka na niko na uhakika kama Penina Malonza aliposema kwamba eti tumpe Ruto muda atatengeneza uchumi wa Kenya, nadhani kwamba wangempigia makofi kama angekuwa upande wa Mlima Kenya. Lakini najua kwamba unajua Mlima Kenya, sijui pengine wao wako sawa, sijui, sijaelewa mpaka sasa, kwa sababu wao ndio sana sana wana entertain hao watu wanasiasa wakati wanawaambia mambo ya uongo, wanawapigia makofi na wanawafurahia. Kwa sababu hata cha kushangaza, hata Rift Valley mahali ambapo Ruto na anatoka hawataki hiyo mchezo. Wamemfukuza mawaziri wawili sasa hivi. Wamemfukuza Murkomen huko Baringo, wamemfukuza Chirchir huko Bomet, wakijaribu kuongea maneno kama hayo. Lakini Mlima Kenya unaambiwa kabisa kabisa eti Ruto ndio amefanya bei ya mafuta inaenda chini, na unakubali na unapiga makofi. Wakati unajua kwamba bei ya mafuta imeshuka duniani kote, wakati unajua Tanzania wameshukisha bei ya mafuta kitambo sana. Mwezi wa 9, mwezi wa 10, wakati tulikuwa tunalia mafuta imeongezeka bei, huko walikuwa wamenunua. Ama wakati tulikuwa tunalalamika bei ya mafuta imeongezeka bei Kenya, huko walikuwa wameshusha bei. Alafu wewe unakuja kudanganywa kwamba bei ya mafuta imeshuka bei kwa sababu ya bidii yake William Ruto pamoja na Gachagua. Si unaona vile watu wanapenda kututumia vibaya, mtazamaji wangu. Hii serikali ambayo nimekwambia ni ya giza kwa sababu ya ile aibu ambayo wametuweka jana.
Stima inapotea mpaka Jomo Kenyatta International Airport. Alafu jambo ambalo linanishangaza sana kuhusiana na hii mambo ya stima, nikizungumzia tu kidogo mtazamaji wangu. Kile ambacho kinanishangaza zaidi ni kwani kununua generator ni pesa ngapi ambayo Kenya haiwezi ka afford? Kwa hii miezi 3 ambayo stima imekuwa ikipotea completely pale Jomo Kenyatta International Airport, kwani bei ya generator ni pesa ngapi? Ama wanahitaji kutumia pesa ngapi ndio waweze kutengeneza Jomo Kenyatta International Airport, wahakikishe kwamba stima haikipotea kutakuwa na automatic generator? Kwani ni pesa ngapi ambayo inahitajika ndio watengeneze hiyo? Si basi walete pay bill tuchange sisi kama Wakenya, tuwachangie 10 10 ama shilingi 5 5 5 wanunue hiyo generator, kwa sababu inatuletea aibu sisi kama Wakenya. Imagine wale watalii walikuwa pale jana wakati mambo kama hayo yanafanyika. Si waliichukulia vibaya sana Kenya? Yaani torch ndio zinatumika International Airport, torch ndio zinatumika kumulika. Imagine. Ama ni kitu gani kinasababisha mambo kama hayo kufanyika? Kwa sababu kufikia sasa sijui kama kuna Mkenya ambaye anajua ni kwa nini stima huwa inapotea kila mahali na inapotea mpaka International Airport. Jambo wakati wa Uhuru Kenyatta ushaisikia hata siku moja stima imepotea mpaka airport? Kuna kitu ambacho tunafichwa ama kuna kitu ambacho tuelewe kama Wakenya. Sijui kama mimi ndio nafikiria zaidi ama wewe pia unafikiria kama mimi, lakini kile ambacho najua kuna kitu ambacho hatuoni na kuna kitu tunafichwa. Lakini najua kwamba hata kile ambacho kinafanyika kwa giza siku moja kitakuja kutokea kwa mwanga, la tutakuja kujua ukweli kabisa kwa nini stima inapotea kila mahali hapa nchini Kenya, jambo ambalo halijawahi kuonekana. Tutakuja kujua ukweli kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanyiwa kwa giza kikose kuonekana kwa mwanga. Kitakuja kutokea kwa mwanga kabisa na tuone ukweli kabisa. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jtany, hii ni Jtany Daily Politics. Usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe na kutana notification ili tuwe wa kwanza kupata habari zetu. Na kuomba usiende mbali mtazamaji, kwa sababu unarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.